Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'du. Leo takriban ni siku ya tatu toka tulipokuja huku Morogoro kwa ajili ya da'wa. Alhamdulillah, tumefanya program mbalimbali, lakini katika jumla ya program ambazo kwamba tulizozifanya ni kutoa khutab ambazo kwamba tulilenga hasa masala na kuwahimiza watu katika masala na ilmu, masala na kusoma. Najua katika masala ambayo kwamba watu wanajisahau sana ni masala na kusoma ilmu ya sheria. Watu wengi wallahi wanasali kwa ajili ya mazoea tu, wanasali kwa mazoea tu, wana tahara hawajui, kutawadhi hawajui. Hasa sisemi kwamba ni sehemu za huku vijijini peke yake ama sehemu ambazo kwamba ziko mbali na miji peke yake, hata huko mijini kwetu pia hali ni hiyo hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kama ilivyokuwa ni fardhi kuswali, kufunga, basi vile vile kusoma ni fardhi kama furudhi zingine. Na mtu yeyote ambaye kwamba anasali pasi na ilmu, pasi na fiqhu sala, hana fiqhu tahara, basi sala yake haiko. Ile Raslani anasema kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila mtu ambaye kwamba anafanya amal pasi na ilmu, basi amali zake ni zenye kurejeshwa, hazikubaliwi. Kwa maana siku ya Kiyama taenda katika buku la amali zake, takuta hana sala, hana chochote. Tauliza, vipi, mbona mimi sina sala, sina nini? Takuwa majibu ni kwamba wewe zile amali zako ulikuwa unazifanya pasi na ilmu, kwa sababu kama ni sala unaiswali hujui fiqhu sala, wewe ni sawa sawa na mtu ambaye kwamba ameketi wafanya mazoezi tu. Kwa hivyo katika kampeni zetu kubwa za da'wa yetu tunahusisha nafasi kubwa katika da'wa yetu pia kuwahimiza watu hasa kusoma, watu kwa umri wote. Unajua kusoma ilmu si lazima vijana peke yake. Watu wanaona kwamba kusoma ni kwa vijana peke yake. Hapana, ilmu huwa haina umri. Katika umri wote unaweza kusoma. Angalia hata masahaba walislimu aliyekuwa umri wao umeenda, kina Nana Khadija, kina Sayyiduna Umar, kina Sayyiduna Abubakar na wengineo, walislimu hali ni watu wazima, lakini baada ya kuslimu tu wakaelekea kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakisoma wakichukua ilmu kwake, mpaka wengine wakafikia katika daraja kubwa kabisa za ilmu wakiwa ni watu wazima. Sasa wewe uko na dharura gani kwa ajili ya umri wako ambayo kwamba inaweza kukuzuia usisome? Hakuna dharura ya umri, lazima usome. Lakini pia si dharura ya umri peke yake. Watu wengine wanasema bwana, sisi tuko na mishwarati nyingi, sisi tuko na kazi nyingi bwana, hatuwezi kusoma na nini. Wallahi, haya ni maneno ya kishetani, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakulazimisha wewe usome mpaka uwe mujtahidi au mpaka uwe ni shekhe mkubwa. Hapana, wewe umeambiwa usome ilmu alhal, yale mambo ambayo kwamba hujui tahara inabidi ukasome tahara, hujui swala inabidi ukasome swala na mfano wake. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba hakichukui wakati mkubwa. Kwa nini wewe swala ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika malengo makubwa ya kukuleta hapa katika ulimwengu, alafu sasa hivi ushike yale mambo ambayo kwamba madogo madogo ndio uyape kipaumbele kuliko masala na ilmu? Kwa hivyo haya yote ni shetani kutaka kuwachezea watu ili wapate hasara siku ya Kiyama. Hivyo ni katika kampeni yetu pia ni hiyo, na insha Allah Taala muda ambao kwamba tutabaki hapa katika mkoa wa Morogoro tutakuwa na daura na baadhi ya asatidha, itakuwa ni daura ilmia mukathafa shوية kwa siku ambazo kwamba tutakazo kuwa hapa. Mwenyezi Mungu atutilie taufiki, Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu ambao kwamba wanafanya hizi amal kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tupe ikhlas.